Story kuhusu Nandy kuwa mjamzito, Nandy amekutana nazo na yeye na pia ameamua azikanushe bana. Anasema mtoto wake ni mdogo sana, bado anatambaa. Kuna mambo mengi sana ya kufocus nayo, hasa hasa kazi anayokuja nayo. Achana na hizo story kwamba yeye ni mjamzito. Unajua hizi story za Nandy kuwa mjamzito zilianza kusambaa baada ya Juma Lokole kuposti kumpongeza kwamba ana mimba ya miezi 3. So Nandy aliona wewe usinitanie wewe. Unasemaje? Nitoe tamko. So yeah, amekuja ku clear the air kwamba yeye sio mjamzito bana. Amekanusha hizo tetesi na ni baraka bana. Ila amesema baraka hiyo bado hajaifikia, bado hajapata jamani. So mnatakiwa mfocus kwenye kazi yake mpya ambayo inakuja. Ameona a clear the air kwa sababu stories zilikuwa ni nyingi. Mimi mwenyewe hapa nikuja ku connect dots hapa. Kuna siku Billnass aliposti kitu nikaja kusema je, anathibitisha kwamba mkewe mjamzito? Anyways, Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story alipost a video clip ikiwa na maneno yanayosomeka hivi, akiwa GM actually, as you can see, though sijakuwekea video ni picture, lakini it was a video. Afu akaandika jamani, Naya bado anatambaa, hakuna mimba wala kitambi. Anasema msipagawe na clip za muda, enjoy teaser mpya tuna drop soon. Anaendelea na shughuli zake. So kama wewe ni moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye sintofahamu, sijui ana mimba, sijui ana mimba Nandy, basi you have to know that hana ujauzito and it's all good. Sasa hivi yuko busy na mazoezi, lakini pia concentrate na kazi yake mpya ambayo teaser ameshaidondosha. Da, huyu mpare huyu atatuua jamani, anatukata vilimilimi. Anyways, lakini ni baraka. Sema mtoto anatambaa bado. Wamwacha aje atembee kabisa, si ndivyo? Watu wa uzazi wa mpango tunaelewana eh? Oh yes, una lolote just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako. Bye bye.